Naam. Naam. Babun jamia, hiyo ni mlango zimekusanya vitu vingi, manake si mlango wa udhu peke yake wala wa swala peke yake, wala ni hadithi ambazo zimekusanya mambo mengi, mchanganyiko. An Abi Qatada bin Rabi'i al-Ansari radhiyallahu anhu, imepokewa kwa Qatada bin Rabi'i al-Ansari radhiyallahu anhu, radhi ya Mwenyezi Mungu imfikie yeye. Qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, mmoja wenu akiingia msikitini asiketi mpaka aswali raka mbili. Kwanza tuanze na huyu aliyepokea hii hadithi, Abi Qatada. Qatada ni katika watu waliosilimu mwanzo, waliokuja kwa Mtume kutoka Madina, wakatoa ahadi yao kwamba watamnusuru Mtume na wamtaka Madina. Katika watu 70 yeye ni mmoja, mara ya kwanza, mara ya pili pia. Katika masahaba watukufu ni wale ambao kwamba walihudhuria Aqaba na walihudhuria Badri. Huyu alihudhuria zote na Badri alihudhuria, Abi Qatada. Na katika Badri alipigwa chembe akatoka jito lake, akalishika, akamwendea Mtume, akamwambia Rasulullah, aini aini, jito langu jito langu. Mtume akamwambia utapata lingine peponi. Akamwambia Rasulullah, mimi naanza kuoa, mwanamke tanikimbia bila jito. Mtume alitukua lile papa kalieka, basi liliona mwenyewe Qatada asema kuliko lile ambalo lilozaliwa nalo. Ndo Busiri akasema kam abraat, ni wangapi walopozwa na mkono wa Mtume. Wasiban billamsi rahatahu, ni wangapi walo mengi. Mmoja ni huyo Qatada, ule mkono wa Mtume si mkono wa nino bwana, ni mkono wa Mungu, wafanya atakalo Mungu. Wakiwa watu wa kumcha Mungu, wayadahu lati yubtishu biha man adha li waliyan, mwenye kuniudhia wali wangu, fakad adhantuhu bilharbi, Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, basi mimi I declare war, najiandalia ajiandalie zita na mimi. Wale watu wangu ni wani? Ni wale ambao kwamba baada ya kufanya faradhi kujikurubisha kwangu kwa suna nyingi sana mpaka nikawapenda. Fa idha ahbabtahu, nikisha kuwapenda wale watu, kuntu samahu alladhi yasma'u biha, masikizi yao ni masikizi yangu, wasikia pale atakapo Mungu sikia, hakuna distance.
Kama Saidna Umar amwambia ya Sari aljabal, amwambia watu wako Sham kule, azungumza nao, naye yuko kwenye mimbari, khutba kwenye mimbar. Mwenyezi Mungu ataka kumsikilizisha mtu, atamsikilizisha tu. Wayadahu, na mkono wake yule mtu kipenzi cha Mwenyezi Mungu, allati yubtishu biha, ambao kwamba autumikia, huwa ndio mkono wa Mungu. Hao ni katika watu wema. Je, mkono wa Mtume hayaulizwi? Ndo Katada huyu asema jito langu hili laona vizuri kuliko lile lililozaliwa nalo. Asema Katada, idha dakhala ahadukumul masjid. Kwanza usema idha dakhala, idha si idh, manake idha ni kwamba lazima mtu atangia wakati wowote. Hii ni dharfu ambayo kwamba ni dharfu zamani, yafidi ya zamani, watufidu al-umum, na hufidisha yote, fi ay, yani fi ay wakti, wakati wowote ungiapo msikitini wewe, fala yajlis, yani fil masjid, katika msikiti, si katika musalla. Waweza kuwa una msalla wewe, waweza kuwa nyumbani umeweka room wafanya ibada tu. Fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, waweza kuwa umeweka mahali, lakini si msikiti. Hapa tuzungumza msikiti, na msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Na mahali pengine Mwenyezi Mungu kueleza msikiti asema waman adhlamu, kuna dhulma gani ambayo kwamba ni kubwa zaidi ya mtu kumziwilia mtu kuingia msikitini, kama Mayahudi wanavyofanya kuwaziwilia Waislamu wasiingie Masjid al-Aqsa. Waman adhlamu mimman mana masajidallah an yudhkara fiha ismuhu. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita ile misikiti akasema, majtamaa qaumun, hawakusanyani watu, fi baitin min buyutillahi, katika nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu, wakawa mtaja Mwenyezi Mungu, illa ghashiyatuhumur rahma, isipokuwa wale watu wale wakifinikwa na rehma. Sasa tuangalie fawaidi ya hadithi hii. Kwanza kwamba Mtume kukataza kuketi msikitini unapoingia msikitini mpaka uswali rakateni. Manake kwamba fala yajlis idha dakhala ahadukum fala yajlis, manake Mtume hataki ukae, kwanza uswali rakateni tahiyatul masjid. Sasa hili aliposema fala yajlis ni nahi, ni kukataza.
Imma litahrimi au lilkaraha. Wengine wasema hii ni wajibu, wengine wasema la, ni sunna, kwa sababu kuna hadithi nyingine Mtume asema, alimwambia al-Arabi, bedui alikuja akamwambia Rasulullah, mimi naswali hizi swala tano, hizi nyingine sijaweza kuswali. Mtume amwambia illa an tatawwa, la, ile si lazima, kama utaweza kufanya nifanya. Ilikuwa ni mtu mgeni kwenye swala, aona tabu, basi akatoa ruhusa. Lakini wengine wasema la, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihutubu Juma, akaingia fadakhala rajulun fajalasa, akaingia mtu papa akaketi pale pale. Mtume alimwambia asallaita? Yule akasema la. Mtume asema kum fasalli rak'ataini, inuka uswali raka mbili. Kisha akaendelea watawajaza fiha. Sasa Mtume alikata khutba. Khutba ni wajibu, ameshughulika na khutba na watu wasikize ile khutba, na maadamu wasikiliza khutba, wala yutashaghalu anil wajibi illa biwajib, hakuna kitu cha kushughulisha wajibu mpaka iwe ni wajibu. Ile kumwambia ushaswali hujaswali, inuka uswali, yule amekata kitu cha wajibu, basi wasema ile swali ilikuwa ni wajibu. Ndio Mtume akakatisha khutba kumwambia inuka uswali. Kuonesha hii ni tahiyatul masjid, ni wajibu. Wengine wasema la, Mtume alikuwa akija siku ya Juma, yeye ni khatibu, akija pap hapana kwenye mimbar, haswali rakateni. Ingekuwa yeye aswali rakateni ingekuwa ni wajibu. Kwa hivyo ziko hadithi mbali mbali za kuonesha kwamba si wajib, ni sunnatun muakkada. Pia katika hadithi hii twafundishwa kwamba mtu akiingia msikitini wakati wote, iwe ni baada al-asri, iwe ni baada ya subhi, iwe ni baada zile nyakati ambao kwamba, lakini maadamu umeingia msikitini swali rakateni uende zako. Kwa sababu neno idha dakhala, manake hakukayid Mtume, walam yuqayyid. Fa idha dakhala fi ayi waqtin, akukiingia kwa wakati wowote.
Sasa wengine sema kila mtu akasema kuwa kuna tahiyatul masjid kabla ya swala ya magharibi, kishaingia usiswali tahiyatul masjid.
Ha?
Asema kabla swala ya maghrib Hakuna tahiyatul masjid kabla ya swala ya magharibi, ukiingia usiswali tahiyatul masjid.
Mtume asema idha dakhala almasjid fi ayi waqtin, manake hakukayid Mtume wakati. Tahiyatul masjid haina wakati. Hadithi yasema idha dakhala almasjid, hakusema idha dakhala almasjid baada almaghrib au qabla almaghrib au baada subhi au qabla subhi. Nasi ya hadithi tena ya Bukhari.
Tena Wahabi akaambia mimi naswali, akaambia hakuna kabla swala magharibi.
Unajua kusema kitu hakuna, usema mtu ukamwambia mtu hakuna hiyo hadithi, wewe usoma hadithi ngapi? Muulize wewe usoma hadithi ngapi? Wajua masala ya hadithi si kila mtu ajisemee tu, mpaka mtu awe ni alhafidh. Alhafidh amehifadhi hadithi karibu 300,000. Wewe wajua hadithi ngapi za udhu? Pengine Qur'an hujui kusoma sawa sawa, balaishi huwezi kunino. Waweza kusema ikiwa na wewe umenukulu. Mimi naweza kusema, mimi si hafidh, lakini mimi nikisema hadithi nitasema hadithi hii nimeitoa kwenye Bukhari. Kama hii hadithi niitoayo hii imenukuliwa kwenye Bukhari, si hadithi kwamba naijua mimi, ni Bukhari na Muslim. Fahamu? Na pia hapa tunaona kwamba ukiingia msikitini mpaka uwe na udhu, si kwamba ujiswalie tu. Mtume sema fala yajlis hatta yusalli, utaswali vipi una udhu? Wala kusema walam yaqul, wala Mtume kusema hatta yatawadha wa yusalli. Umeingia huna udhu, taketi. Umeingia msikitini, pengine kuna nikaha, kuna nini, kiingia huna udhu, taketi. Usijiswalie tu. Safari moja, unajua saa nyingine waweza kuona watu waswali na ukajiswalia tu. Safari moja msikiti wa Lango la Papa zamani huko, kuna mtu mmoja tajiri mmoja alikuwa haliambiwi maneno kwa sababu ya senti zake, watu wakimcha, akiitwa bwana mdogo. Watu kumswalia maiti. Kuna mwanachuoni akiitwa Sheikh Abud bin Saharani, huyu ni katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam. Akija shekhe, watu washaswali alasiri, washaswalia na maiti. Akamuona, akaona watu washuka na bwana mdogo, akamwambia ushaswaliwa? Akamwambia wewe uswali? Anaambia naswali. Basi uswali bila udhu. Naambia sikutoka lini ukaswali wewe? Huswali siku zote, utaswali leo kwamba kwa neno du, kama mbingu zitapasuka. Ni watu la yakhafuna laumata laim. Wewe siku zote una udhu, huswali. Leo una watu wengi msikitini wakaswali na ukajiswalia tu. Na hadithi na pia katika hadithi hii ni kwamba la tajzi'u rakaa, Manake haimaliziki, hailipiki ile raka. Umeingia wewe msikitini una witri, witri inaweza kuwa raka moja, huwezi kuswali raka moja kwa sababu nasi ya hadithi ni rakaa mbili. Utaswali witri mbili kama umewahi umetangulia kuswali mbili huku nyumbani, utaswali mbili na moja itakuwa tano. Na hii yaonesha katika hadithi hii ni faida nyingine ni kwamba hakuna sunna mbili. Na faida ya saba ni kwamba mtu ikiwa mtu ameingia msikitini na yeye ana ada ya kuswali rakateni nyumbani au kazini kwake, hatozuiliwa kabla aswali rakateni, kwa sababu pale nyumbani na kazini hakuhesabiwi ni msikiti. Na hadithi yasema idha dakhala almasjid, kwa hivyo utakuwa nayo lazima. An Zaid bin al-Arqam, imepokewa na Zaid bin al-Arqam. Mtu Zaid bin al-Arqam ni katika watoto wa kiswahaba ambao kwamba Mtume akimtegemea sana, alikuwa anafahamu sana, akijua lugha ya Kiyahudi pia. Alikwenda akajifundisha lugha ya Kiyahudi akajua. Ikawa Mtume mara nyingi akimtuma kwenye kudakhiliana nao kwa sulhu, kwa nini na ni katika watu waliokusanya Qur'ani, ni katika wanazuoni wakubwa wa kiswahaba. Kunna natakallamu fi salati, sema zamani tulikuwa tukiswali sisi tukizungumza. Yukallimu rajulu sahibahu, mtu akizungumza na mwenzake. Wa huwa ila jambihi fi salati, naye uko bavuni mwake. Hatta nazalat, mpaka ilipoteremka aya waqumu lillahi qanitin. Waqumu lillahi, simameni kwa Mwenyezi Mungu, qanitin, hamuna maneno isipokuwa ni maneno ya Mungu tu, Qur'ani. Fa umirna bisukuti, tukaamrishwa kunyamaza. Wanuhina anil kalami, na tukakatazwa maneno. Asema kwenye hadithi hii kunna natakallam, yani fi awali al-amri, kwa mwanzo ilikuwa ni hivyo swala. Yukallimu rajulu sahibahu fi hajatihi, mpaka ikateremka aya waqumu lillahi qanitin, au qumu fi salati, mumlekee Mwenyezi Mungu tena qanitin, ila hali mmenyamaza, msizungumze na binadamu, zungumzani na Mungu. Fawaidi ya hadithi, Kwanza, jawazi nusul hukmu, kuna kitu chaitwa kufutwa zile hukumu. Kuna hukumu huja kisha zikafuta. Tembo lilikuja, watu wakawaruhusiwa kunwa tembo, kisha wakaambiwa baada ya swala musilikurubie tembo na nyinyi mko kwenye swala. Kisha ikaja hukumu muliate kabisa, fahal antum muntahun. Sasa zile ni nasakh, imefutwa. Kuna aya kwenye Qur'ani ziko hazitumiki, imefutwa sheria zake. Eda zamani mataan ila alhauli kwenye Suratul Baqara iko sasa, ile ikaondolewa. Sasa eda la mwaka mzima, mtu ataweza kukati eda mwaka mzima. Mwenyezi Mungu akabadilisha akaifanya miezi 4 na siku 10. Ma nansakh min ayatin au nunsiha, hatufuti aya sisi, ila sisi huja bi khairin au mithliha, kuleta khairi, aya mzuri zaidi au mfano wake. Sasa kuna nasikh na mansukh, na hadithi pia kuna nasikh na mansukh, na ndio taabu kwamba hadithi ni lazima upate sherehe. Ile sherehe itakwambia hii ni hadithi iliteremka lini, background yake ilikuwa vipi, je ni nasikh au kuna mansukhi. Hapa pia katika hadithi hii ni tufundishwa kwamba maneno huvunda swala. Umirna bisukuti wa nuhina anil kalami, lakini tasbihi na tahmidi hazivundi swala. Ndo imamu akiwa amesahau husema subhanallah. Kuna wengine wasema hata ile subhanallah ikiwa umedhamiria kwa kuwa ile wamkumbusha itakuwa imekuwa maneno, lakini wanazuoni wengine nasema tasbihi ni tasbihi. Kwa sababu Mtume alimwambia Muawiya bin al-Hakam, inna hadhihi salata la yasluhu fihi shay'un, hakika hii ni swala haisilihi jambo lingine lolote, min kalami nasi, katika maneno ya watu. Innama huwa tasbih wa takbir wa qira'atu al-Quran, swala ni tasbihi, ni takbiri na qira'atu al-Quran. Je, sasa mtu akiwa amesahau au ameghafilika au hajui, itabatilika swala yake? Mtu ankuja ansilimu la jana na juzi, anaingia, unaona mtu anatupa viatu vyake, bwana viatu vangu hivyo, au akazungumza kwenye swala naye hajui.
Au mtu ameghafilika, limemtoka lile neno, pengine ajua lakini ghafilika tu. Saa nyingine mtu hujotokea neno ukasema neno, basi haibatiliki, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Hii ni aya hii ni ama ya kusanya kila kitu ambao kwamba hutukia kwa kusahau. Safari moja Mtume alikuwa akiswali pamoja na watu, mmoja akaja akashumua akasema alhamdulillah. Aliposhumua asema alhamdulillah. Muawiya akamwambia yarhamukullah. Jamaa wote wakamwangalia, maana akamwangalia kwamba wewe unafanya mambo haya, maana alimwambia yarhamukallah. Alipomaliza swala Mtume akamwambia Muawiya, ndo hakuna mtu kama Mtume bwana. Ndio Muawiya asema ma raaitu mualliman ahsanu ta'liman min rasulillah. Hakunipigia kelele, hakuniambia neno, alimuita papa akamwambia inna hadhihi salati la yasluhu fiha shay'un min kalami nasi innama huwa tasbih wa takbir wa qira'atul Quran. Wala Mtume hakumwambia regesha tena swala, swali tena. Na faida ya tatu hapa imevuliwa al-umum ma iradat al-khusus. Imeambiwa maneno, imesema maneno kwa am, maneno yote hayafai, lakini yuradu bihi al-khas, imependelewa khusus. Khusus vipi? Qur'ani na tasbihi na tahlili. Saa nyingine huwa usema kitu alosema ni mmoja, ukaona ni watu wote wamesema. Alladhina qala lahumun nas, aliyesema ni mtu mmoja ndio aliyokuja akasema, lakini asema yule kwa ulimi wa wengi. Sasa hapa pia katika hadithi hii tuambia innal amra, kuamrisha jambo, laysa nahyan, si kukataza, kinyume chake. Akasema fa umirna bisukuti, tuliamrishwa, wanuhina anil kalam, na tulikatazwa maneno. Wallahu wa rasuluhu alam. Tuendelee na hadithi nyingine. Time, eh? Wallahu wa rasuluhu alam.